Yes, mtazamaji wa Super TV, wachezaji hao Mshery akishuka kutoka katika yes, kocha wa viungo huyo, fitness coach wa Young Africans TK Master Tuisila Kisuka. Tunamuona pia Baka Ibrahim akishuka, Clement Mzize vile vile yuko hapa Manungu kuhakikisha kwamba anatoa burudani nyingine. Athumani tunamuona pamoja na Eric Johora. Farid Musa huyo naye akishuka kuhakikisha kwamba anapata burudani. Dickson Ambundo tunamuona pale si mwingine mtoto mdogo kabisa wa nyumbani hapa hapa, Job Diki, Fiston Kalala Predator Mayele ameshuka hapa. Jose Ducapel Moloko anashuka hapo. Azizi Stefani Ki naye ameshuka hapa. Yes, naona hapo El Capitano, El Capitano mwenyewe kabisa huyo akiwa anashuka. Yannick Bangala ameweza kushuka pia kwenye basi. Ni baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao hivi sasa wanaenda kupata mapumziko mafupi kabla kuelekea katika mechi. Wachezaji bado wanaendelea kushuka pale uwanjani. Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans ambao pia anaendelea kushuka. Sure Boy Babu Kaju huyo ambaye unaweza kumuona hapo. Zawadi Mauya, gifted player kabisa kutoka Young Africans ambaye naye pia ameweza kushuka hivi sasa kuhakikisha kwamba anapata mapumziko mazuri, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata burudani iliyo safi kabisa dakika 90 ambazo zitarindima pale majira ya saa 10 katika uwanja wa Manungu. Ni Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans. Je, Yanga anaufunga vipi mwaka? Ni mimi na wewe kusubiria dakika 90 hizo ambazo zitafanyika majira ya saa 10 jioni. Hatari sana mtazamaji wa Super TV, ni burudani. Wachezaji hivi sasa wameweza kufika katika hoteli hii kupumzika na kuhakikisha kwamba wanajiandaa safi kabisa kuhakikisha kwamba burudani inafanyika. Hawa ni baadhi ya mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa hapa kuhakikisha kwamba wanawaangalia wachezaji wao pendwa kabisa ambao wapo hapa Manungu. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Yasini.
Yasini, umeweza kushuhudia wachezaji wa Young Africans kwa mara ya ngapi hii hivi sasa?
Kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili, na hii ni mara ya mwisho katika mwaka wa 2022. Unaona ni bahati iliyoje kwa upande wako?
Bahati nzuri sana kwangu mimi hapa.
Mchezo wa leo unauzungumzia vipi? Mtibwa Sugar timu ya nyumbani dhidi ya Young Africans timu yako pendwa. Upande upi umechagua ama jezi yenyewe inarithia uko wapi?
Jezi ninayokubali jezi nyeusi, alafu na leo ni ushindi kabisa wa Harari. Tunampiga mtu tatu kavu.
Kwa hiyo unaona kama mwaka unaumaliza ukiwa shupavu, ukiwa kileleni, baridi likizidi kusonga mbele.
Kabisa. Kabisa.
Mayele anaenda kuwatetemesha siku ya leo.
Kabisa mawili.
Mawili.
Yeah.
Bwana, unajisikiaje kuwa miongoni mwa wananchi ama mashabiki wa Young Africans ambao wataweza kujitokeza siku ya leo katika uwanja wa Manungu kuona burudani ya wananchi? Ni kwa mara ya mwisho katika mwaka huu ambapo panapo majaliwa kesho mwaka unabadilika.
Ni vizuri zaidi. Nitafurahi zaidi kwa tukishinda na mwaka tukaingia mwaka vizuri. Kwa naomba Mungu tu atusaidie ushindi uwe mzuri, tusipoteze. Tuwe kileleni kila siku kwenye ligi.
Lipi la kuambia mashabiki wa maeneo haya ya Turiani pamoja na Manungu?
Nawatakia ushindi.
Shukrani sana.
Sawa.
Yes, mtazamaji wa Super TV, bado tupo na mashabiki mbalimbali wa Young Africans ambapo tutakuwa tunapiga stori mbalimbali kuhusiana na mchezo huu wa leo. Ni Young Africans ambaye ameweza kufika katika hoteli hii nzuri maridadi kabisa kuhakikisha kwamba burudani iko pale pale, watu hawapitwi na jambo lolote lile. Mimi hapa naenda kupiga stori mbalimbali na mashabiki wa Young Africans ambao wao kwa upande wao wana mengi sana ya kuongea kuhusiana na klabu yao.
Safi baba.
Hebu sogea mbele kidogo. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Saidi Barasa.
Saidi, unaonekana una furaha kweli kweli.
Ah, nafurahi mwangu naona.
Mchezaji gani umemuona amekukosha?
Tumeona Mayele, wachezaji wengi tu.
Ni utaona hapa tu ama tukutarajie uwanjani?
Naam?
Tukutarajie uwanjani majira ya saa 10.
Huko huko watajulikana.
Huko huko. Unaufunga mwaka siku ya leo. Unaona Fiston Kalala Mayele anaenda kuitetemesha Manungu nzima na Turiani.
Na mnaiona hapo bwana, najisikia amani. Timu yetu naiona.
Unajisikia amani?
Basi tutafaidika huko huko.
Timu ya nyumbani inacheza siku ya leo dhidi ya timu yako ya Young Africans. Tukutarajie wapi? Mtibwa ama Yanga?
Ah, Yanga.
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 Yanga kuvalia kabisa.
Yanga.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Naambia wote twendeni huko, tutakionyesha huko huko.
Ni mara ya mwisho katika mwaka huu 2022.
Sawa.
Asante sana.
Ah, asante.
Yes, mtazamaji wa Super TV.